Tuweze kwenda kuleta mabadiliko katika bunge na kwenye mabaraza ya madiwani. Kwa hiyo natoa wito kwa wana ACT wote Tanzania nzima kwamba wakati chama, viongozi wetu chini ya kiongozi wa chama Dorothy Semu wakiendelea kupambania haki ya chama chetu kuwa na mgombea urais, wanachama waendelee kupambana kuhakikisha wabunge wetu na madiwani wetu wanachaguliwa ili tuweze kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka. Watu wa Kagera, nilikuja hapa mwaka 2015. Nilikuja kuwaomba mnichague kuwa mbunge wenu. Hamkunichagua mimi peke yangu, bali mlinipa na diwani marehemu Ismail. Tukapata kura nyingi sana na tuliacha alama katika miaka mitano ambayo tuliongoza kata hii. Imeelezwa hapa, lakini hakuna ubaya kuyarudia. Niliwaambia wakati nagombea mwaka 2015 ya kwamba tutajenga barabara na daraja kuelekea Mgumile. Niliwaambia, sikuwaambia? Miaka mitano ya kwanza tukaiongoza barabara ambayo ilikuwa inakatiza kurudi kule polisi, tukaiongoza kuelekea darajani ili Benki ya Dunia waone kwamba barabara yao imeishia barabarani. Kwa wakalazimika kutenga fedha kwa ajili ya kuifikisha mtoni na kujenga daraja. Tumemaliza miaka mitano, halmashauri yetu chini ya aliyekuwa meya wetu Hussein Ruhava na mimi nikiwa mbunge, tumeshapata fedha za Benki ya Dunia kuimaliza barabara na kujenga daraja. CCM ambao walibaki na halmashauri wameshindwa kumaliza kwa wakati barabara na daraja. Sisi tulioanzisha tunakuja kumaliza. Si mkandarasi yuko saiti, si mkandarasi yuko darajani, na mkandarasi huyo huyo ndio wa barabara. Wananijua. Tukisha kula kiapo tu, barabara hii haitachukua miezi 6, daraja lile litachukua miezi 6. Tulichokianzisha CCM walishindwa kukimaliza, sisi tunakuja kukimaliza. Nipeni kana, nipeni na mimi tuweze kumaliza kazi ambayo tuliianza hapa Kagera. Niliwaambia kwamba CCM walikuwa wameficha mradi wa umwagiliaji wa mto Luiche ambao ulikuwa umepiganiwa na wazee wetu miaka mingi sana. Tukaenda kuufichua kwenye makabati ya Wizara ya Mambo ya Nje, tukapambana. Leo hii ukitembea barabarani haukutani na kibao cha mradi wa umwagiliaji Mto Luiche. Mkandarasi hayuko saiti mradi wa umwagiliaji Mto Luiche. Tuliacha tumepata fedha kutoka serikali ya Kuwait shilingi bilioni 32 katika miaka mitano. CCM wamekaa miaka mitano wameshindwa kukamilisha ule mradi. Tupeni tuliouanzisha, tunakwenda kuumaliza.